Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri wa afya njema, hata mimi pia niko vizuri kweli kweli. Kwenye mitandao ya kijamii Hassan Mwakinyo amechafua hali ya hewa baada ya kuonyesha mbwa wake ambaye inasemekana ana thamani ya pesa za Kitanzania ambazo zina uwezo wa kununua gari aina ya BMW. Hassan Mwakinyo kwenye mahojiano yake baada ya kuulizwa kuhusiana na namna ambavyo makubaliano kati yake yeye na pambano la Twaha Kassim Kiduku, Hassan Mwakinyo aliweka wazi kusema kwamba mkataba uliokuja mezani, lakini pia hata maono ya Twaha Kassim Kiduku na management yake ilikuwa haitaki pesa, inataja pesa ambayo yeye alikuwa na uwezo wa kuuza mbwa wake ambayo anawafuga akanunua gari aina ya BMW kila wiki. Yes. Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameachia picha akionekana ameshika huyo mbwa, inaonekana kama anampa mafunzo hivi na kusindikiza ujumbe wenye tungo tata ambayo kila mmoja aliweza kuzungumza la kwake. Hassan Mwakinyo ameandika, anasema sio tu kila mtu ila ni mtu wa watu, mtu shapi kuntu na ni mtu mbavu, sio mtu kavu. Huyu mtu ana utu na love, ukileta ukavu tutakupa ubichi. Mwisho kunukuu kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo. Sasa kwenye comment za watu mbalimbali ndiko ambako amekuja kukukumbusha kile ambacho alikizungumza Hassan Mwakinyo kwa kusema kwamba kumbe mbwa mwenyewe ulikuwa unasema utauza ili uweze kununua BMW, ndio hao. Lakini pia wengine wakisifia wanasema kwamba ni mbwa wazuri, mbwa ambaye yuko vizuri kwa Nikisoma comment ya Joseph anasema kaka, mbwa mwenyewe ulisema unanunua BMW ndio huyo. Kweli kaka, umetisha sana. Mimi nakubali kwa kila kitu ambacho unakifanya. Sawa bwana, comment zimekuwa nyingi sana watu wakizungumza hiyo. Nadhani kwenye ukurasa wake wa Instagram kama unapata nafasi ya kuingia utaona kile ambacho watu wameweza kucomment, lakini huyu jamaa akawa ametukumbusha kile ambacho alikizungumza Hassan Mwakinyo akilinganisha makubaliano ya pambano lake na la Harmonize. Sasa watu wanahisi mbwa ambaye alikuwa anamzungumzia mwenye thamani ya pesa ya kununua BMW ndio huyo. Je, kwa upande wako ulikuwa una maoni gani? Lakini pia check jibu hilo la Hassan Mwakinyo. Tukutane kwenye comment.
You cannot compare with Harmonize with fucking Kiduku. Yani ni vitu havifanani, umeelewa? Mtu anayekuja na proposal ya kwamba mnaweza kufanya kitu hata kama alikuwa na hamu ya kupigana na wewe, lakini mrudishe kwa jamii, sio sawa na wazo ambalo naitwa na promoter mpigane kwa sababu kuna crown. Mimi nafuga mbwa ambao kama nikiamua kuuza kila mtoto mmoja mwisho wa mwezi naweza nikanunua BMW 10 za kwendea mazoezini. Kwa hiyo sifikiri kama lilikuwa ni wazo sawa, na pia nafikiri management yake IQ yao ndogo. Laiti kama wangepropose hili pambano kama alivyopropose Makonde kwa namna fulani, pengine labda ningevutiwa, lakini sio kila mtu anapigana kari yake anataka piganie magari. Na hii ni ndo mbaya kwamba boxer anatengenezwa kwa mkubwa, lakini meneja wake anauza matairi ya pikipiki au magari. Hawezi kuwa na akili ya biashara kwa sababu yeye anafikiria hapa na yani anafikiria alipokaa na mwisho wa geti la kufunga kwenye duka lake. Kwa hiyo sifikiri kama kuna haja ya kuwajibu watu kama hao wapumbavu visheti.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.